إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nakuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah jalla wa ala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya Qur'ani Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha kuna tukio kubwa mbeleni, tukio la Kiyama. Ni tukio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika aya zaidi ya moja ndani ya Qur'ani kwa namna mbalimbali, ikiwemo kuoneshwa hali nzito ya siku ya Kiyama kwa wanadamu na mabadiliko yatakayotokea ambayo hayajawahi kuonekana wala kusikika, mabadiliko katika maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaumba kwa viumbe wake, kama vile mbingu na ardhi, nyota, jua na mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo na mengineyo katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mabadiliko mbalimbali yatakayotokea siku ya Kiyama. Katika mojawapo yale ambayo Allah subhanahu jalla wa ala aliyoyasema kuhusu tukio la Kiyama ni kukaribia tukio hili, kama Allah jalla wa ala alivyosema, iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Iqtarabat as-saa, kiyama kimekaribia.
Wanshaqa al-qamar, na mwezi tayari umeshapasuka. Katika uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mwezi ulipasuka vipande viwili baada ya washirikina na makafiri wa Makka kuomba waletewe alama itakayokuwa ni ushahidi wa utume wa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waletewe kitu ambacho kitakuwa ni miujiza kwao, si jambo la kawaida itakalowapelekea kuamini. Katika moja ya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanyia kama alama ya kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupasuka mwezi vipande viwili. Allah subhanahu wa ta'ala tukio hili akalionyesha katika miongoni mwa matukio ya kukaribia kiyama, akasema iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar, kiyama kimekaribia na mwezi tayari umepasuka. Wa in yarau ayatan yu'ridu, japokuwa wao vyovyote watakavyoona alama za Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa ni alama za kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam au alama za kiyama, yu'ridu, wao ni wenye kupuuzia alama hizo. Wayaqulu sihr, bali wanasema ni uchawi. Hili tukio hili ni uchawi, baada ya kuwa mwezi umepasuka vipande viwili, wakiwa wanashuhudia kwa macho yao, badala ya kuamini sasa wakasema ni uchawi, haiwezekani mwezi ukapasuka, ni uchawi, tumerogwa, tumeonyeshwa ni mwezi, kumbe si mwezi, tumeonyesha kana kwamba mwezi umepasuka, kumbe hamna, hakuna chochote ambacho kimetokea, ni uchawi tu, ni kiini macho, ni mazingaombwe. Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja tukio hili kuwa ni upuuziaji kwao, badala ya kumwamini mtume wao aliyetumwa kwao na kuamini alama hii katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, wakapuuza, wakaendelea na yale ambayo waliokuwa nayo, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaelekezea pia wanadamu kwa ujumla jambo la wao kuwa katika ghafla, kughafilika na kujisahau, japokuwa kiyama kiko karibu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hesabu ya watu imeshakaribia, kiyama kimekaribia, wa hum fi ghafla, lakini wao wapo katika ghafla, wamejisahau, tena ni wenye kupuuzia. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kueleza kuwa kiyama kipo karibu, bila ya shaka ni jambo ambalo lapelekea sisi kuwa na jitihada zaidi na kuzingatia zaidi kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisema kuwa kipo karibu, badala ya kuona huu karibu wa kiyama ni jambo la kutuzindua sisi wanadamu na Waislamu hususan, tukazindua katika hali tuliyokuwa nayo, badala ya hivyo tukaendelea kufanya maasi na kujisahau na kutofanya yale ambayo yanawajibika kwetu sisi, litakuwa ni jambo la ghafla ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelisema kwa ubaya kwa wale watakaokuwa nalo, jambo la kujisahau. Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo mengine pia ndani ya Qur'ani akasema, fahal yanzuruna Illa as-saa an ta'tiyahum baghta wa hum la yash'urun. Hivi wanadamu kwa hali hii ya kujisahau wanadhani kuna kitu kingine ambacho nakisubiria zaidi ya kiyama kitawajia hali ya kuwa ni ghafla kwao, wa hum la yash'urun, hali ya kuwa hawajui, hali ya kuwa hawazindukani na zile alama za ukaribu wa kiyama, wameghafilika. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume wetu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kufikisha ujumbe wa Uislamu, na katika miongoni mwa ambayo kayafikisha kwetu ni kutuonyesha pia kiyama kipo karibu, kama alivyosema sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bu'ithtu ana was-saa kahatayn, wa ashara bis-sababati wal-wusta alayhi salatu wasalam. Akasema sallallahu alayhi wasallam, mimi nimetumwa huu ujumbe wa Uislamu, nimetumwa nikiwa mimi na tukio la kiyama umbali wake ni wa karibu sana, kama vile ambavyo vilivyo vidole viwili hivi. Akaashiria vidole viwili vinavyofuatana, cha katikati na cha shahada. Kadiri vidole hivi vinavyoonekana, ima kwenye kuzidiana urefu au kwa ukaribu baina yake, urefu ulivyokuwa ni mdogo kupishana baina ya vidole hivi viwili au ukaribu uliopo, ndivyo ambavyo kipindi cha kutuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukio la kiyama vilivyo karibu. Maana yake ni kwamba kutumwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mtume wa mwisho ni alama, ni miongoni mwa alama za kiyama kukaribia. Ndugu Waislamu, kama ambavyo pia mtume wetu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam alivyoeleza miongoni mwa alama za kukaribia kiyama katika hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihayn wa ghayrihima. Anas anasema radhiyallahu anhu, sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan la yuhaddithukum bihi ghairi, mimi nakusimulieni nyinyi matabi'i na umma kwa ujumla, nakusimulieni hadithi nilisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo hawezi kukusimulieni mwingine asiyekuwa mimi katika masahaba, kwa sababu yeye katika masahaba wa mwisho kufariki, na katika eneo alilokuwepo kulikuwa hakuna sahaba mwingine. Anawaambia matabi'i ya kwamba sami'tu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam haditha la yuhaddithukum bihi ghairi, ni masimulizi ambayo hawezi kukwambieni mwingine kuliko ni mimi. Qala, Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama kukaribia, an yadhhara aljahlu, ni kukithiri na kuenea ujinga, wa yaqilla alilmu, na kupungua elimu. Yani ujinga katika mambo ya dini utaenea kwa watu, na kinyume chake jambo la kuitambua elimu ya dini, kumtambua Mola wao, kuitambua dini yao na kumtambua mtume wao, jambo hili litakuwa lipo chini sana kwa watu, litapungua. Haya ni katika miongoni mwa matukio yenye kulazimiana. Kupungua kwa elimu ya dini ndiko kukithiri kwa ujinga kwa watu. Hii ni katika miongoni mwa alama za kiyama kukaribia. Kama ambavyo katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja pia alama nyinginezo, akasema wayadhhara zina, Watushraba al-khamru, itadhihiri zinaa, itakuwa wazi wazi uzinifu. Utakuwa uzinifu ni jambo la kawaida, limeenea kwa watu katika familia, katika mitaa, katika vijiji. Jambo la zinaa litadhihirika, litakuwa wazi mpaka latangazwa kama biashara, kama ufahari kwa watu kuwa kafanya zinaa ili asifiwe. Lakini pia pombe, unywaji wake ni jambo ambalo litaenea sana. Allah subhanahu wa ta'ala anamfunulia mtume wake sallallahu alayhi wasallam mambo ambayo kwa wakati ule yalikuwa bado hajatokea, lakini sasa bila shaka mimi na wewe ni mashuhuda wa nafsi zetu, haya mambo yapo. Kukithiri kwa ujinga na kuelewa ujinga katika jambo la kuitambua dini yao wanadamu Waislamu ni jambo ambalo liko wazi kwetu sisi, na kupungua elimu ya dini kwetu sisi ni jambo liko wazi. Lakini pia kuenea zinaa na unywaji wa pombe kukithiri, mpaka pombe inapewa jina kuwa ni maji ya dhahabu, kwa maana ni fahari sasa kunywa hayo maji kwa sababu ni maji ya dhahabu. Yamepewa sifa ambayo hata mnywaji naye anapokunywa ajihisi kuwa ana ufahari, anakunywa kitu kizuri sana kama vile dhahabu katika thamani. Lakini pia sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi ya Anas akaendelea kutaja alama nyinginezo, akasema wayaqilla ar-rijalu wa yakthuru an-nisaa, wanaume watapungua idadi na wanawake wataongezeka idadi yao. Idadi ya wanaume watakuwa ni wachache na idadi ya wanawake watakuwa ni wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hatta yakuna li 50 imra'a qayyimuhunna rajulun wahid. Ile hali ya upunguaji wa wanaume idadi yao na kuongezeka idadi ya wanawake ni jambo litaendelea hivyo mpaka itakuwa kwa wanawake 50 watakuwa wanasimamiwa na mwanaume mmoja. Yaani kwa ule wingi wa wanawake ni kana kwamba tukigawana wanaume kuwasimamia hao wanawake katika mambo yao, ima ni mavazi yao, maisha yao kwa ujumla, kula kwao, katika yale maisha ya kifamilia, itakuwa sawa sawa uwiano kati ya mwanaume na wanawake ni mwanaume mmoja awasimamie wanawake 50. Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunuliwa na Mola wake, ikiwa ni miongoni mwa alama za ukaribia kiyama. Na hili ni jambo ambalo kama si masikio yako kusikia, basi tayari macho yako yanaona hata mtaani kwako, jambo la kukithiri idadi ya wanawake na kupungua idadi ya wanaume. Achilia mbali kuwepo sababu nyinginezo nyingi za upungufu wa idadi ya wanaume na uongezekaji wa idadi ya wanawake, lakini miongoni mwa mambo ambayo ni sababu ya msingi, sababu ya awali ni kuzaliwa wanawake wengi kuliko ni wanaume. Na hili jambo kama halijatokea maeneo mengineyo duniani, basi tayari kwetu sisi hapa limeshatokea, idadi ya wanawake kuwa ni wengi kuliko ni wanaume. Na bali zipo nchi nyingi sana ambazo idadi yao ipo kama yetu. Hii ni katika miongoni mwa alama za kiyama kukaribia, zile alama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemfunulia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwa zitakuwepo alama hizi, ikiwa ni alama ya kiyama sasa kuwa karibu.
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man sara ala nahjihim واكتفى أثرهم إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu jalla wa ala. Ndugu Waislamu, hizi zinaitwa alama ndogo miongoni mwa alama za Kiyama. Zipo alama kubwa kubwa ambazo hizo baada ya hapo kiyama kitakuwa karibu mno zaidi. Ndugu Waislamu, tunapata faida gani sisi Waislamu katika jambo la kuzitambua hizi alama za kiyama? Miongoni mwa faida ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupatia faida hizi, lakini hawezi kuzipata isipokuwa yule ambaye atazingatia. Faida ya kwanza, saatu rahmatillahi subhanahu jalla wa ala ala ibadihi. Tunafaidika na kutambua ya kwamba kumbe rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, huruma ya Allah subhanahu jalla wa ala kwa wanadamu, huruma yake ni pana sana, huruma yake ni pana mno kwa wanadamu. Vipi huruma yake Allah iwe pana kwa kutambua hizi alama za kiyama? Ni katika namna ifuatayo. Bila ya shaka kiyama kitakaposimama ndiyo alama ya kuelekea kwenye malipo ya mema au maovu. Alama zikionekana za ukaribu wa hilo tukio la kulipwa mema au maovu, bila ya shaka kwa mwenye akili atajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sasa ananipa alama hii niweze kujua namna gani ya kujiandaa, namna gani ya kutengeneza matendo ambayo nimeyaharibu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwahurumia waja wake, tukio la kiyama amelileta likiwa na alama mbalimbali, halitokuja ghafla kama kwa ambao watakuwa wameghafilika na hili tukio. Watakaokuwa wameghafilika na tukio la kiyama na alama zake, hao ndio ambao tukio la kiyama kwao wao litakuwa la ghafla. Lakini kwa yule ambaye atazingatia hizi alama, tukio la kiyama ataliona lipo karibu kwa sababu ya alama, na hapo atajua rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ipo kiasi gani, kwa kumjulisha hizi alama za kabla ya tukio hili la kiyama. Saatu rahmatillahi subhanahu jalla wa ala, ule upana wa huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi ambacho tukio la kiyama ameliwekea alama ili wanadamu wafanye maandalizi kuandaa mema yao na kufanya maghfira, kuomba msamaha wa matendo yao mabaya. Kama vile ambavyo miongoni mwa faida alistidad lirrahili wad-dari al-akhirah, kufanya maandalizi kwa ajili ya safari iliyokaribia. Na safari hii ni safari ya kuelekea katika nyumba ya akhera, nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya makazi yake ni mawili tu, imma ni motoni au ni peponi. Hakuna nafasi nyingine tena ya maandalizi ya kuandaa nyumba nzuri ya peponi baada ya kufikwa na kiyama, baada ya kufika alama miongoni mwa alama kubwa kubwa za kiyama, kutakuwa mlango wa kuandaa tena mema kwa ajili ya akhera Mlango huo utakuwa umefungwa kabla hatujafikwa na alama kubwa kubwa. Enyi Waislamu, tuzingatie ya kwamba tayari tumefikiwa na alama miongoni mwa alama ndogo ndogo za awali kwa ajili ya sisi kutuzindua tufanye maandalizi kwa ajili ya kuandaa nyumba ya akhera. Tusiwe kama wale ambao wameghafilika, wamejisahau. Hao ndio ambao pamoja na kwamba kiama kinakaribia, wao bado wamelala, kana kwamba ni mtu ambaye moto umewaka nyumbani kwake. Huu moto umeanza kidogo kidogo, pole pole, lakini bado kalala, hazinduki mpaka moto unamkaribia zaidi na umemzunguka tayari, hana namna ya kujiokoa. Tusiwe mfano wa mtu kama huyu. Tuangalie sehemu ambapo tumeteleza, tuanze kuyafanyia marekebisho matendo yetu, kwa sababu alama zimetuzunguka, alama za ukaribu wa kiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.